And because of this, allow me to commence by thanking the organizers of this dialogue meeting. And this is Tanzania Investment Center, TIC, the Tanzania Revenue Authority, TRA, the Ministry of Foreign Affairs and the East African Cooperation, and the Office of the President, Planning and Investment. Pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji yanayovutia wawekezaji, pamoja kuwa na vivutio vya uwekezaji katika nchi yetu, tumeona ni bora kwamba wale wawekezaji ambao tayari tumekwisha wapata Tanzania tukae nao ili waweze kutoa maoni jinsi ya mazingira ya uwekezaji tulio nayo, zile changamoto wanazozipata. Kwa hiyo ni muhimu sana tumaana tuifanye, lakini tunaamini kwamba kwa kuwa pamoja sisi taasisi ambazo tunasimamia kwa maana TIC, TRA na wenzetu wa private sector na wengine wote, tunaonyesha mshikamano kwamba tuko pamoja katika kusimamia swala la uwekezaji katika nchi yetu, badala ya kwamba mtu anadhani kwamba akienda sehemu fulani yuko peke yake. Kwa madhumuni makubwa ya hii mkutano, sehemu kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na wawekezaji na tuko tayari kuondoa bottlenecks zozote ambazo zipo katika mazingira ya uwekezaji. Na ndio maana nataka nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Kamishna TRA ambaye kwa mara ya kwanza tumekubaliana kwa pamoja kufanya mkutano mkubwa kama huu na wawekezaji wengi wamejitokeza, ambao ni dalili kwamba wanataka kusikia na kusema yale ambayo yanawasumbua.
Dear guests of honor, today's gathering reflects our commitment to fostering business environments which nurtures growth of businesses. This is why we have decided to join with the TIC to meet with the esteemed investors in order to listen from you, to discuss with you, and to work on how we will nurture the environment which is predictable and which is foster growing of your businesses. Tumekutana leo kwa mara ya kwanza kati ya TIC, TRA na wawekezaji. Moja, kuwasikiliza changamoto zao na namna gani tunazitatua changamoto zao. Lakini pili, tumekutana nao kuonyesha uimarishaji wa mahusiano kati yetu sisi na wao. Wao ni partners wetu, TRA tunawahitaji na wafanye shughuli zao, na tumekuja kuwaeleza namna gani tutarahisisha shughuli zao za biashara nchini ili mwisho wa siku watulipe kodi wanayostahili kulipa. Wamekuwa na changamoto nyingi, tumewaeleza namna gani ambazo tumezitatua kabla ya kuwasikiliza. Nimewahakikishia kwanza, tutajenga mahusiano mazuri na wao. Wale wachache ambao wana madeni hatutakamata akaunti zao bila utaratibu. Wale ambao wana misamaha ya kodi iliyofuata utaratibu tutaitambua na kurahisisha, na wale wengine wanaotaka kuja, tumewahakikishia kwamba TRA itafanya kazi na TIC kuhakikisha wanakuja kuwekeza ndani ya nchi, tunaongeza namba ya walipa kodi, lakini na wao wanapata faida kwa sisi kuwasaidia wapate hiyo. Na nimewataka wachache ambao wana changamoto za kucomply na sheria za kodi na hivyo baadhi ya kodi zinakwepwa, waache kufanya hivyo kwa sababu tumeimarisha zaidi namna ya kupata taarifa, lakini tumeimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi. Tukiwatambua hatutasita kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo tunachukua kwa wengine. Huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Tutaendelea kushirikiana na TIC ili kurahisisha shughuli za uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wa nje, kama walivyo wengine wa ndani, mchango wao wa kodi ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa ajira ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa Hamasisha shughuli za kiuchumi ni mkubwa sana. Sisi kama TRA kazi yetu ni kufacilitate shughuli zao, na hili ambalo tutalifanya, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kurahisisha shughuli zao za kiuchumi.
Sisi kwanza inatupa taswira positive kwamba wawekezaji bado wana imani na serikali yetu, bado wana imani na Tanzania, ndio maana wamekuja kusikiliza ili waweze kutoa maoni yao, kwa sababu kama mtu amekata tamaa hawezi kutokea eneo kama hili, lakini hawa wamekuja kwa sababu wanafahamu wanataka kuwekeza, kuendeleza zaidi. Na katika forum hii sisi tunatumia nafasi pia ya kuelezea taratibu mbalimbali ambazo zimefanyika maboresho katika serikali yetu. Nadhani mmeona wasilisho la watu wa TIC, mmeona wasilisho la TRA, yote mawili la kamishina na yule mwenzetu aliyewasilisha taratibu mbalimbali za tax. Kwa hiyo hii imekuwa fursa hata wao badala ya kusikia mitaani ni taratibu zipi ziko TRA, wameziona na wameona moja kwa moja, badala ya kuambiwa na watu wa mitaani kwamba hiki hakipo, hiki hakipo. Lakini tumeonyesha wazi kwamba sisi tumeandaa, kuna incentives, unaweza ukapata incentives zipi, lakini vile vile tunawahamasisha wawekezaji wetu waweze sio kuishia tu kwenye kufungua mradi, waweze hata kupanua uwekezaji. Wakipanua bado napo wanapata zile nini incentives. Kwa hiyo mimi nadhani mwitikio ni mkubwa kwa sababu ya imani na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeboresha mazingira ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sisi ni kutumia hii fursa kwa yale atakayokuwa ameyatoa ili tuweze kuyafanyia kazi, lakini yako ambayo watapewa maelezo hapa hapa, na ndio maana TRA amekuja na timu yote kubwa na maeneo mengi, maswali mengi huwa ni TRA, lakini sehemu kubwa inawezekana kwa sababu ya ufahamu tu watu hawajapata from the mouth kutoka kwa viongozi wanaohusika nini inafanya TRA, lakini leo wamepata kinachofanyika na TRA, lakini vile vile watauliza maswali na watajibiwa. Uwekezaji wa nje ni mkubwa kwa Tanzania, tuko kwenye zaidi ya asilimia 60 kama alivyoonyesha pale kwenye presentation. Lakini vile vile sisi TIC tumeweka mkakati wa kuhamasisha wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wa ndani wapo wengi na wenye mitaji mikubwa ambayo inaweza kwenda fika zaidi ya dola milioni dola 500,000 kama mlivyoonyesha pale, lakini wengi hawajajitokeza kusajili, na ndio maana TIC tumekuwa na mkakati wa kuhamasisha uwekezaji wa ndani, maana perception ya watu wanadhani uwekezaji wa nje ndio ambao unapigiwa sana maneno na unaandaliwa mazingira, lakini mazingira ya uwekezaji ya TIC ni pamoja na wawekezaji wetu wa ndani.
My name is Jensen Huang. I'm the chairman of Chinese Enterprises Association. Such dialogue is very meaningful. We hope that through this dialogue, the problems existing in Chinese investors when they grounded in the country will be sorted out. Because indeed that Tanzania, under leadership of the President of United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, the business environment is becoming very conducive. A lot of foreign investors coming to the country. And we are so grateful that the country is now moving very good direction in terms of attracting foreign direct investment. But of course, we are having challenges. And when we ground in the country, there are those tax issues and the tax compliance issues and the implementation of the tax incentives by TIC, and those challenges are still existing. We hope that through this dialogue, those challenges will be solved, and together we build the Tanzania nation.
Leo tumekutana hapa na wawekezaji na TRA na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, hasa kuangalia changamoto na kujadili jinsi gani kama sekta binafsi tutaendelea kuwa na mchango mkubwa sana katika ulipaji wa kodi. Hapa nyuma tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wamezipitia hasa kwenye eneo la kodi hasa kwenye TRA, lakini tunaona kwamba haya maongezi, hizi dialogues ambazo tumeendelea kuziandaa ni kwamba kuna mabadiliko au mageuzi makubwa yanaendelea kufanyika kuboresha mifumo mzima wa ukusanyaji wa kodi.
Mojawapo ya eneo ambalo tunaona sekta binafsi kwanza inashukuru ni kuundwa kwa Tume ya Rais ya Mabadilisho ya Kodi, ambayo ni tume kama taasisi kama TPSF tupo pale kuhakikisha kwamba chochote wanachotaka wafanyabiashara, mapendekezo yao hasa kwenye kodi yanasikilizwa na yanafanyiwa kazi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anaweza kulipa kodi yake stahiki, kodi ya haki, kodi ambayo sio ya dhulma, ili biashara yake ikue na pia kuendelea kuleta maendeleo katika uchumi wetu wa Tanzania.
Malalamiko gani mliokuwa nayo na serikali imewafanyia kazi kwa sasa hivi?
Malalamiko makubwa yalikuwa ni issue ya agency notice, ambayo hii ilisababisha wafanyabiashara wengi either kufungiwa akaunti zao au kufungiwa EFD mashine. Jambo ambalo liliwakwamisha sana wafanyabiashara katika ukuaji wa biashara zao, jambo ambalo sasa hivi tunaliona TRA imeshaanza kulifanyia mchakato, imesitisha baadhi ya utolewaji wa hizi agency notice, lakini pia maboresho ya kodi. Mwezi ujao kuanzia mwezi wa 12 kama TPSF tunaenda kwenye kikosi kazi cha kodi ili kuendelea kupeleka mapendekezo yetu ni maeneo gani ya kodi yanaweza yakaboreshwa zaidi ili kukuza biashara nchini Tanzania.